Asalamu alaikum Tanzania, habari za saizi Mtanzania mwana Kinyamwezi, kama kawa kama dawa. Hii ni Sanga Media TZ. As usual, sisi kazi yetu kubwa ni kukuletea taarifa mbalimbali. Nipo na mwenzangu hapa Karim, mimi naitwa MC Piccolo aka Stanley, na leo tumekuja viwanja vya Kinyamwezi, viwanja vya Kinyamwezi, uwanja wa Kebi almaarufu. Hapa kuna mashindano yanaitwa Bodaboda Cup.
Naam.
Ya Bodaboda Cup, mashindano ambayo yalianza almost mwezi mmoja nyuma, nazungumzia mwezi wa 8.
Ndio.
Yanakutanisha vijana mbalimbali kwa ajili ya kushindana, wanagombania zawadi ya shilingi milioni moja.
moja
Najua zile yanaanzishwa na ndugu yetu, baba yetu, nasema mfanyabiashara maarufu kabisa, anaitwa Mr. Kebi.
Kebi.
Yaman, anaoni shule za msingi na nasari ndani ya mtaa wetu Kinyamwezi hapa. Hivyo basi huwa anafanya hivi kurudisha kwa jamii, wenyewe wanasema yale mapato yake yote anayoyapata huwa anatumia kitu kama hiki kurudisha kwa jamii. Hivyo basi anaanzishaga mashindano haya kila mwaka, na mwaka huu tumepata bahati kama kawa ya kushiriki michuano, na leo sasa tarehe 6 ya mwezi wa 9 tupo kwenye hatua ya robo fainali, na leo ni robo fainali ya pili kati ya Kinyamwezi FC watoto wa nyumbani hapa na Mlali FC. Mechi inakaribia kupigwa muda si mrefu hapa, lakini sasa nilikwambia yupo kwenye hatua za robo fainali.
Naweza kusema leo ni dabi.
Yaman, watoto wa nyumbani kabisa.
Hii ni dabi.
Mlali wanapatikana kwenye viwanja vya karibu na ofisi ya serikali ya mtaa pale.
Naam.
Mtaa Kinyamwezi. Hawa ndio Kinyamwezi FC ni watoto wa nyumbani. Kwa hiyo kama wanavyosema ni dabi kabisa.
Naweza kusema kama Manchester City na Manchester United, yani mnatenganishwa na barabara.
Exactly.
Ukivuka kule upo kwa Mlali, ukija huku Kinyamwezi FC.
Kinyamwezi FC.
Naam.
Exactly kabisa. Sasa basi kama nilivyokuambia tulianza kwenye hatua za makundi.
Ndio.
Almost timu 16 hivi. Yaman, timu 16 kwenye kila kundi kulikuwa timu 4, makundi yalikuwa manne, zikatoka timu 8, yani kwenye kila kundi zikatoka timu 2, zika qualify timu 2. Kwa hiyo zinapita kwenye kila makundi, ukiunganisha zinakuwa timu 8.
Nane bora
ambao zinaunda robo finali leo sasa.
Robo finali.
Ehe. Jana walicheza robo finali ya kwanza kati ya watu wanajiita Galacticos na Vijana FC.
Vijana.
Vijana FC wanapatikana na wenyewe mtaa wa Kinyamwezi barabarani pale. Wao wanaoni wenyewe wanasema viwanja vya kisasa hivi, viwanja vya kucheza vya nyasi bandia ile kisasa.
Nyasi bandia.
Yeah man.
Naam.
Wenyewe wanajipata pale. Hivyo sasa jana mechi iliisha kwa mikwaju ya penati 4-2.
Kwa mbili.
Ehe, mikwaju ya penati kwa sababu ndani ilikuwa 1-1, baadaye kwenye mikwaju ya penati Vijana FC walishindwa kuendelea kwenye hatua inayofuata kwa kupoteza kwa mikwaju ya penati 4-2. Labda kama unataka kujua, unataka kuongea ndugu yangu Karimu, wakati ni wako sasa.
Naam bwana Piccolo, Mimi nilitaka nijue kidogo kulikuwa na ugumu gani kwa timu ya Kinyamwezi kuanzia hatua ya makundi mpaka hapa leo ilipofikia hatua ya robo finali.
Jamani. Aha, of course kwa Kinyamwezi FC wao walicheza mechi tatu za makundi na mechi zilikuwa kama ifuatavyo.
Ndio.
Walicheza mechi ya kwanza dhidi ya Vipaji Juu. Unajua Vipaji Juu juu zaidi ya yenyewe na ndugu yetu Wasawasa.
Vipaji Juu sio vipaji.
Wenyewe tu timu yao tu ni Vipaji Juu wanajiita hivyo. Ya.
Naam.
Wao vijana amini Kinyamwezi walishinda goli 3-2 mechi ya kwanza.
Ndio.
Wakasuluhu mechi inayofuata ya pili 1-1 dhidi ya vijana wanajiita Mpakani, vijana wa Mpakani, yeah man, Pugu Mpakani pale.
Wapugu. Ndio.
Wakasuluhu 1-1, lakini mechi ya tatu wakampiga mtu goli 5-0.
Hapa hapa.
Hapa hapa. Vijana wanajiita Homeboys kutokea Kigogo unaingia chini kidogo huku, walimpa goli 5-0. Hivyo ikawapa wao kibali cha kwenda robo finali kwa goli 5, amini kwa pointi 5, amini kwa pointi 7 na magoli almost I can say magoli 7 hivi au magoli 8 ukitoa zile yalofungwa walopoteza poteza ni kama magoli 7 hivi. Hiyo ndo historia fupi ya Kinyamwezi FC, na leo ndo wanatupa tena karata yao robo finali kuwania hatua ya nusu finali.
Leo Kinyamwezi dhidi ya Mlali.
Jamani.
Tutaenda kushuhudia mchezo wa aina gani?
Mchezo wa aina gani? Kwa kusema kweli, kama ulivyosema mwanzo dabi, kwa hiyo mechi kama za dabi hizi kidogo zinakuwa na kimbembe chake, nadhani unajua.
Ndio.
Watu kukamiana, ile hali ya kufahamiana inapelekeana kukamiana sana. Kwa hata kama kuna ufundi hatupati nafasi ya kuona ufundi katika asilimia zile 100. Kuna mambo mengi sana kukamiana, vitu kama hivyo.
Migongano.
Yeah, wenyewe wanasema kuna kamati za ufundi, ingawa hatuamini sana, lakini kwenye football hivyo vitu vinaingia. Hata kama hauwezi kuzipa nafasi, lakini vina nafasi yake na Kuna watu wanaamini hivyo, kuna watu wanaweza wanaamini kabisa wanashinda kwa sababu ya inaitwaje hii kamati ya ufundi.
Kamati ya ufundi.
Yeah man. Kwa hiyo tutarajie game nzuri kabisa kama nilivyosema mwanzo, mpambano utakuwa mkubwa sana, naamini hivyo. Naamini kwa sababu kulikuwa kuna muda kidogo wa kufanya maandalizi, timu zote zimejiandaa, timu zimefanya maandalizi ya kutosha. Nilikuwa naona almost wiki nzima hii timu zote mbili zinapita kwa wadau kuomba msaada wa hali na mali, yote yao katika kufanya maandalizi ya mechi ya robo finali iwe bonge la mechi.
Kwa hiyo tunaenda kushuhudia mchezo mmoja mzuri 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 sana.
Like for real, yani mechi itakuwa nzuri, mchezo mzuri kabisa. Tuombe tu Mungu usigubikwe na mambo mengine ambayo sio ya Kimchezo, niseme sio ya kiungwana.
Ungwana.
Timu zote ziwekeze kwenye mchezo mzuri kupata alama tatu au kuqualify kwa namna ambayo itakuwa fair play zaidi.
Kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo hapa Piccolo naweza kusema kwamba hawa wanaitwa Galadini
Galacticos au wamepita jana.
Wamepita jana, maanake mshindi wa leo ndo anamsubiri yeye.
Ehe, yao wamepita jana. Kwa leo kati ya Kinyamwezi na Mlali, atakayeshinda atacheza na mshindi wa jana katika hatua ya nusu finali. Alafu kesho kuna mechi kati ya Lion FC na Vipaji Juu, other told you. Alafu hiyo mechi yao watamsubiri robo finali ya mwisho kabisa kati ya kuna vijana wajiita Mjikumbe, walikuwa tishio kabisa kati ya makundi, walipiga mtu goli 5, wakampiga mtu goli 2, wakampiga mtu goli 3. Mechi inayofuata wakapata ushindi wa bure. Kwa hiyo nao waliqualify kwa kishindo kidogo.
Maanake hajapoteza hata mechi moja.
Yeah, man. Wanamsubiri mtu aya sasa ndio kati yake yeye huyo na watu wanaitwa ndugu zetu wa kutoka kwa Mbiki, wanaitwa Manyigu FC.
Kwa Mbiki.
Ni balaa kabisa, Balaa kabisa.
Manyigu, kina Msaga Sumwa.
Na wenyewe walimfunga timu tishio Dampo, wakamfunga mtu goli 4, wakasuluhu na Vijana FC. Kwa hiyo na wenyewe wamequalify. Wao game yao itakuwa siku inasubiri kupangwa kwa sababu wamepata dharura kidogo, inasubiri kupangiwa starehe nyingine ili wakipige nusu finali zipangwe tena. Huo ndio mwenendo halisi kabisa wa michuano hii boda boda Yeah, man.
Cup. Na mshindi umesema anapata shilingi milioni 1.
Zawadi ya milioni 1 kwa mshindi wa kwanza, amini kwa bingwa.
Ndio.
Nafasi ya pili, wenyewe wanasema kwenye michuano hakuna mshindi wa pili. Kuna mshindi mmoja bingwa na kuna nafasi ya pili. Nafasi ya pili anapata fedha taslimu 500,000 bro.
Nafasi ya tatu,
Nafasi ya tatu utapata jezi na mpira. Huyu hapati pesa. Ni jezi na mpira. Lakini mind you, mshindi wa kwanza pia atapata jezi na mshindi wa pili atapata jezi, ambazo hizo jezi watavaa siku ya mchezo wa finali. Yeah.
Kwa hawatotuma zile jezi zao za awali wanaanza nazo michuano.
No. Mr. Kebi anatoa zile jezi mahususi kabisa Kwa ajili ya finali.
kwa ajili ya finali.
Siku ya unachana kwenye makaratasi unavaa.
Ni mashindano ya kipekee kabisa.
Yeah man.
Jamani, alikuwa mbali basi naomba asogee karibu katika huu uwanja wa Kebi Academy kuja kushuhudia robo finali moja hatari sana. Hii tunaweza kusema ni dabi.
Yeah man.
Ni dabi, ni wanatenganishwa na barabara tu. Ukivuka barabara upo kwa Mlali, ukivuka huku unakuja kwenye ngambo ya msikitini huku ndio Kinyamwezi wenyewe. Tutaenda kushuhudia bonge la game kama alivyosema ndugu yangu hapa MC Piccolo.
Very sure.
Mechi iliyokuwa safi kabisa, mechi yenye ushindani wa hali ya juu. Nikukumbushe tu hii ni Sanga Media TZ. Usikose kushare, kucomment, kulike na kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata matukio. Bwana Piccolo, lolote la kusema?
Kwa mimi naona kama ulivyosema, tuwakaribishe tu wadau wa michezo mbalimbali wasogee hapa, usibaki nyumbani, maana michezo hii kidogo inabamba, ina vitu vingi, kuna kukimbizwa na maaskari na vitu kama hivyo. Inakumbuka vyake. Kwa hiyo kuna uchangamfu, weekend yako itakuwa vizuri kabisa. Nakukaribisha sana, usibaki nyumbani. Ciao.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota.